Leo tena tupo na kijana hapa mbele kama tunavyomuona. Hakika itakushangaza na kwa yale ambayo anapitia. Inasemekana huyu kijana amejitabiria kifo, na kama tunavyojua siku zetu hatuzifahamu lini ambacho, yani lini tunafariki, lakini yeye anakwambia kwa jinsi alivyopitia na masharti ambayo amepewa ni kama masharti kwa upande wake, anajua lini anafariki na baadhi ya mali zake zimepotea, na alikuwa ni tajiri mtoto, watu wengi wanamfahamu hivyo, na tulipata stori yake na tukasema lazima tumtafute na tujue kipi ambacho kimejiri. Asante sana kwa wale ambao wanaendelea kutufuatilia na kutuendelea kutupigania kwamba tujue jinsi gani mtaani kuna changamoto za hapa na pale. Atajieleza anaitwa nani na ni mkazi wa wapi, na leo hii lakini tupo Zanzibar hapa. Kaka, mambo vipi?
Safi, karibu.
Asante. Sasa tungependa kufahamu unaitwa nani na mkazi wa wapi na hapa sehemu ni sehemu gani?
Hapa nipo maeneo ya Ziwani Pemba, ndo maeneo sasa hivi ninapopatikana. Na kwa majina mimi naitwa Haji Nuru Saidi, ni mkazi wa Tanzania, lakini kwa sasa hivi nipo naishi Zanzibar, maeneo ya Pemba Ziwani ndo ninapopatikana kwa sasa hivi. Ndio.
Okay, sasa tunataka tufahamu baadhi ya story tu ambazo tumezisikia mpaka leo tukasema tuje kwako au tuje huku kuona na kujionea hiki kitu ambacho kinaendelea na story ya maisha yako. Tungependa kufahamu kilikusibu nini mpaka leo hii huko hivi kwenye haya mazingira.
Kilichonisibu ni story kama hivi ninavyoelezea, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ninayemiliki baadhi ya vitu vingi sana, lakini ilifika stage mimi mwenyewe katika maelewano tu ya majukumu ya maisha yangu, kuna sababu ilinipelekea hadi nimefika hapa sasa hivi. Kama mnavyoona naishi maeneo haya hapa, lakini nilikosea tu masharti kutokana na mganga ambaye alinitibu katika mazingira yangu mimi ya kupata riziki zangu na kuziendesha. Kwa hiyo ilinipelekea hadi sasa hivi niko hapa, na hivi unavyokuambia mimi mwenyewe nimejichimbia kaburi kwa sababu ahadi ya kufa naiona kabisa hii hapa. Na sababu iliyopelekea hadi mimi kuwa hivi, tulielewana nikiwa na mali yangu hata kama imechoka nisiuze, lakini mimi niliuza mali yangu na mwisho wa siku ikanipelekea kufilisika hadi sasa hivi niko hapa. Kwa hiyo nashukuru tu Mwenyezi Mungu, lakini mpaka dakika hii mnavyoona sijui mwisho wangu mpaka dakika hii utakuwaje, maana sina uhakika hata hivi mnavyoniona kwamba ni muda gani nitakuwa sipo duniani.
Sasa tunataka tufahamu huyo mganga ni wa wapi na alikupa masharti gani ambayo yalikupa utajiri, na huo utajiri wako ulikuwa ni utajiri wa aina gani na uliuza kitu gani ili mradi tu uwe katika mazingira mengine ambayo labda mganga alikuwa hapendi vile vitu ambavyo unavipata uviweze kuviuza, na ndipo masharti yakawa yamekusababishia haya yote.
Ndio. Yaani masharti yalosababisha mimi hadi kuporomoka kufika hapa ni kwamba mimi niliuza gari yangu, kitu ambacho mganga aliniambia, bwana, kitu chako chochote hata kama kikiwa kimechoka basi si ruhusa kukiuza, natakiwa ukiweke, kitakuwa kama ni kumbukumbu, aidha kitabaki tu kwa kama maonyesho. Lakini mimi sikufikiria hilo, baada siku tu nashangaa nimeuza gari yangu. Kwa hiyo ndio imenipelekea mpaka sasa hivi niko hapa, na mpaka sasa hivi nashindwa hata kuelewa kule kwa yule mganga naenda vipi, kwa sababu sina chochote, nashindwa hata kujielezea. Ndio maana mpaka mmefika hapa mwenyewe nashukuru sana ndugu watangazaji, kwa sababu isingekuwa vyema na hisia zangu sijui ningezitoa muda gani, na sina hata ya kuongea sana, ila nina mengi ya kuongea, kwa sababu hivi ninavyokuambia tutazunguka hapo nyuma, utashuhudia kaburi langu ambalo nishajiandalia tayari kutokana na ahadi tulizowekeana. Kwa hiyo sijajua itakuwaje mpaka dakika hii.
Umesema huwezi tena kwenda kwa huyo mganga kwa sababu hauna pesa. Huyo mganga anatumia sana pesa? Ni mganga ambaye anahitaji pesa nyingi au ni mganga ambaye ni tabu sana kumfikia?
Yaani huyo mganga ni tabu sana kumfikia, kwa sababu kutokana na usafiri kwenda hadi mahala hapo anapopatikana Ni usafiri ambao inatakiwa ujipange hadi kufika hapo. Kwa hiyo kutokana na mimi sina chochote mpaka dakika hii, sina hata kile kipato chochote cha kusema kitanzalishia hata 500,000. Kwa hiyo ni vigumu sana kufika sehemu hiyo kutokana ni umbali ambao yani ni vigumu sana, vigumu sana.
Ni wapi?
Zimbabwe hiyo. Ndio.
Na Zimbabwe ulikuwa unafanya kitu gani huko mpaka ukafika huko kipindi hicho ambacho wewe unatafuta mali za kwa hao waganga?
Kipindi hicho mimi nilikutana na rafiki yangu ambaye nilihaswa naye tu katika maisha ya kawaida kutokana na majukumu ya hapa na pale. Basi yeye siku moja tulikuwa wote, tulikuwa tunaishi Dar es Salaam. Mwisho wa siku tukakaa mimi na yeye tukapanga, akanambia bwana kuna 1 2 3, nikamuuliza vizuri akanaelekeza. Basi tukajichanga tukapitia njia za shortcut hadi tukafika Zimbabwe. Kufika Zimbabwe, kufika pale tukapokelewa vizuri, tukaingia hadi hiyo sehemu. Basi nashukuru tukifika pale kila mtu akawa na kitu chake kutokana kila mmoja ana sababu yake iliyompelekea pale. Umeona? Kwa hiyo kilichoendelea, mimi nilikaa na shughuli zangu nikafanya mambo yangu, na kijana wangu naye ambaye nimeenda naye akafanya shughuli zake, na kila mtu akafanya shughuli zake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijajua kwamba nafanya kitu gani ili mradi tena nifike mahala pale, kwa sababu kipindi hicho na sasa hivi ni tofauti sana. Kwa hiyo nashindwa hata kuelezea ndugu zangu, sijui nitafanyaje. Ndio.
Sasa tunataka tujue tena pia. Aha. Yaani mara kwanza ulifanya shughuli gani ukakuingiza kipato ambacho kiasi kidogo ukajichanga na mwenzako mkaenda huko? Sasa tunataka tufahamu kazi ambayo ulikuwa unafanya mwanzo ya halali ambayo ukapata pesa ya kwenda huko, na baada ya huko kwenda kwa mganga akakupa pesa ambazo sio halali ambazo zimekusababishia mpaka sasa hivi ukafanikiwa kwa haraka na sasa hivi umeporomoka kwa haraka.
Mimi nilikuwa mfanya biashara mzuri ambaye nilikuwa nazungusha mitumba, viatu, nafanya biashara ya vyakula, tunazungusha baadhi ya vitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa sichagui biashara, lakini nilikuwa na biashara zangu ambazo zinaniendesha vizuri, hasa kwa mjini Dar es Salaam. Nilikuwa najiwezesha mwenyewe kipato changu, napata ndiyo vizuri fursa, lakini kutokana na maisha na mimi nilikuwa na malengo ya kufika juu. Basi kama unavyojua, tembea uone mengi. Basi nilikutana na kijana mwenzangu ambaye alinishauri hadi tukafika hapo tulipofika. Ndiyo.
Baadhi ya mali zako unazikumbuka?
Ndiyo, nazikumbuka baadhi ya mali zangu. Ndiyo. Mimi nilikuwa namiliki gari kama 5 hivi, ambazo 3 zilikuwa Fuso na moja ilikuwa Kenta na moja ilikuwa mwenyewe natembelea. Na pia nilikuwa namiliki saluni kama 28, na vile vile nilikuwa na godown yangu ya viatu, lakini vile vile na baadhi ya mashamba nilikuwa namiliki. Ndio.
Na kwa muda gani toka umetoka kwa mganga mpaka ukamiliki hivyo vitu vyote?
Hiyo ni baada ya miaka 8 iliyopita. Ndio. Baada ya miaka 8 iliyopita ndo nikapata hivyo vitu vyote nikavimiliki baada ya kutoka kwa mganga. Ndio.
Na ni gari gani ambayo ulikuwa umeiuza sasa uliona labda imechoka ukaamua kuiuza, ndio ndipo matatizo yakaanza hapo?
Nilikuwa namiliki gari moja Kalina, kwa kutokana nilichukua muda kidogo. Ndio ile gari basi alikuja rafiki yangu ambaye ni mwalimu akanishawishi kusema, bwana Haji, naomba unisaidie. Hii gari ndio ni ya kwako, ni nzuri, unaipenda, lakini wewe ni rafiki yangu, kama hutoniuzia basi nipe, kwa sababu mimi na wewe tumetoka mbali. Kwa hiyo imani yangu ilinisuta, na kwa kuwa maisha kila mtu ana roho yake na nafsi yake, basi mimi nilichukulia kitu cha kawaida tu, ngoja nimsaidie rafiki yangu. Kumbe mimi ndo ikanitokea kwamba msaada kwangu umekuwa ni adhabu. Kwa hiyo ndo ikawa hivyo.
Na kipindi hicho labda unaendelea na utajiri wako unaoendeleza hapa Zanzibar na hapa Dar es Salaam, huko kote unafahamika. Sasa tunataka tufahamu, ulikuwa unawasiliana na huyo mganga wako kipindi wewe unaendelea na biashara zako mzuri tu?
Ndio nilikuwa nawasiliana naye vizuri. Ndio. Na kama nilikuwa nawasiliana naye, ilikuwa tunazungumza vizuri kwa sababu ilikuwa tunaenda sawa. Lakini baada ya hivyo Basi tuliwasiliana mara ya mwisho na akagundua na kubaini kwamba nimeuza mali yangu. Basi ndo mawasiliano yalikata, lakini aliniambia kuja huku kwangu itakuwa nijipange. Sasa mpaka dakika hii sina hata ule uwezo wa kusema nitoke hapa nimfuate kule aliko. Ndio.
Tunataka tufahamu pia hilo. Familia, kwa miaka yote hiyo ulishajenga familia, ushakuwa na mke na watoto.
Ndio, sikufanikiwa kujenga familia kwa muda huo, lakini kwa sasa hivi niko na familia, nipo na mke na mtoto mmoja, kwa sababu mimi mali nimezimiliki nikiwa bado kijana mdogo ambaye sikuwa na tamaa ya kusema nimiliki mke mapema, kwa sababu nilikuwa bado nina malengo ya kutengeneza maisha yangu zaidi. Ndio.
Na hao sasa hivi wako wapi? Maana sasa hivi tunakuona upo mwenyewe katika shamba.
Ndio, sasa hivi wao wapo ingawa tunawasiliana ndio, lakini mimi nipo huku kutokana kuna baadhi ya mashamba yangu mangapi ndo ambao nayashikilia ili mradi yajulikane kwamba mwenyewe yupo, sio kwa sababu mimi nimefilisika basi iwe sababu pia kuyatupa kabisa. Ndio.
Okay. Na baadhi ya watu hii story ambayo labda wanaifahamu kutokana na wewe utajiri wako na umesambaratika sasa hivi upo hali duni, wanasemaje na mtaani wanazungumziaje kuhusiana na maisha yako?
Wapo wanaozungumzia kwamba kijana mdogo alimiliki ndio pesa, lakini hatujajua mwishilio wake imekuwa vipi na nini, na ni kweli kwa sababu kama hivi ninavyoelezea hapa ni kwamba histori ni ya kweli kwa sababu imenitokea mimi. Ndio maana unakuta usije ukamkuta mtu anamiliki kitu basi ukaona wewe labda na yeye kameki shilingi mia mia kama wanavyotafsiri baadhi ya watu wengi katika dunia, lakini naamini kabisa kwamba kila mtu atafika mahala pake ambapo yeye anatarajia kwa ule wakati ambao yeye mwenyewe kakusudia kujiongeza vile anavyoona ni sahihi. Ndio.
Imani yako ni kwamba matajiri wengi hawajameki 100 100, 500 500 mpaka wakafikia kwenye bilionea?
Mimi naamini hilo kwa sababu haiwezekani hata sasa hivi mimi ni na uwezo ndio wa kufanya kitu ila sina uwezo wa kuchukua frame. Kwa hiyo hiyo 100 100 nitaimeki miaka mingapi hadi fikie niweze kulipa frame 180,000 sijui 300,000 kwa mwezi? Je, hiyo 100 100 nitaimeki miaka mingapi ili nipate kulipia frame kama hilo ambalo labda nina uwezo wa kufanya biashara, ndio kipaji labda mtu anacho, nitafanya vipi? Kwa hiyo ni ngumu sana. Ndio.
Unaamini sasa hivi tena hakitokea mganga mwingine hili mambo yako yakawe sawa? Au huyu mganga alikwambiaje kwamba unaweza kukutibu mganga ambaye yupo karibu?
Kwa hiyo aliniambia haiwezekani kwa sababu yeye ndo anayejua kitu gani tulifanya. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa mtu mwingine kuweza kitu hicho, lakini yapo matawi yake baadhi ya sehemu ndani ya Tanzania, yapo matawi yake. Mtu kama unakuwa unahitaji lazima uwe na huo muunganiko, lakini muunganiko huo lazima uwe una sababu ya mtu kujua wewe ikuwa sehemu hiyo unaifahamu kutokana na kitu gani, ila sio rahisi kila mtu kusema anafahamu, sio hivyo.
Ina maana bado hapo sijaelewa vizuri au hatujaelewa vizuri. Kuna matawi yake, hayo matawi yameshindwa kukusaidia wewe kurudi sawa.
Ndio ameshindwa kunisaidia kwa sababu kiongozi wao ndo huyo ambaye mimi kanitibu. Ndio.
Ina maana hao ndo mara kwanza waliwapa connection ya kwenda huko Zimbabwe.
Hapana, yani hao mmoja wao ni kwamba walionipa connection ni watu ambao washai kufika maeneo hayo, ndio walionipa mimi connection ya kufika huko.
Tafuta wa jinsi gani ya kukusaidia ili uende tena kule mambo yako yakae sawa au uepukane na hichi kifo.
Ni kweli inawezekana, lakini mpaka dakika hii ni kwamba wao mawasiliano na wao mimi sina mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nashindwa hata jinsi ya kufanya kwa sababu hata mawasiliano hatuna kabisa. Ndio. Kwa hiyo nashindwa nafanyaje na nafikaje? Yaani ndio kitu ambacho kinanichanganya katika kichwa changu. Kwa hiyo sielewi naanzia wapi na malizia wapi.
Ndio.
Unahisi kifo hakiepukiki kwa upande wako?
Kifo na imani kabisa akiepukiki, lakini kinaweza kikaepukika kwa sababu nikipata watu ambao watajua umuhimu wa hichi ambacho nazungumzia, basi mambo yanaweza kuwa mazuri, kwa sababu lengo ni kufika tu. Basi ndio.
Okay, sasa hivi nimekuuliza una miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Huku niuliza kabisa.
Una miaka mingapi?
Mpaka sasa hivi mimi nina miaka 31. Ndio.
Na una mtoto mmoja.
Na mtoto mmoja.
Okay, familia haikukimbia na kukutenga baada ya kuona labda mambo hayako sawa?
Familia haikunikimbia, ingawa ndiyo heshima ya mume ndiyo ni na imani mpaka sasa hivi nafahamika. Heshima ya mume ni fedha, sio kama ninavyosikia vijana wenzangu wanaimba sijui heshima ya mwanaume ni mashine na nini, lakini naamini kabisa pesa ndo kila kitu. Naamini katika maisha ya mwanadamu yote, ingawa ndiyo Mungu yupo na Mungu ndiyo anafanya mtu awe anaishi anapumua, lakini na imani hata pumzi sasa hivi unaweza ukaambiwa ukainunua oksijeni milioni 2, milioni 3, wakati pumzi unaoishi nao mpaka sasa hivi na miaka 31 sijawahi kuilipia hata shilingi 100. Ndio.
Haya. Unaamini labda, unatamani labda kurudi kwenye utajiri wako?
Natamani sana kurudi kwenye utajiri wangu. Natamani sana. Natamani sana. Sababu naishiwa hata nguvu mpaka dakika hii, ndugu mtangazaji, nashindwa hata kujielezea kwa sababu yani naumia sana. Naumia sana. Naumia sana. Ningetamani hata leo niko Zimbabwe, lakini ndo hivyo, sina mbao. Ndio.
Okay? Unatamani mpaka leo uwe urudi tena kwenye utajiri wako. Tunataka tufahamu sasa. Unaamini, umesema unaamini matajiri wengi wanapitia katika hizo njia. Hauamini kwenye kumake au kwenye kutunza pesa shilingi 500 au 5,000 au katika kile faida kuzitunza na ukapata ubilionea ukawa tajiri. Sasa unaamini labda kurudi tena kwa waganga tena, hata ukipona ukiepuka hiki kifo utarudi tena kwa waganga kuendelea na labda na ujiweke sawa urudi kwenye utajiri?
Mimi na imani kwamba yani hata mtu kwamba kumeki 100 100, 500 ni kitu kinawezekana sawa, lakini iwe ni isiwe ni kila baada ya wiki, inatakiwa iwe ni kila siku, na isiwe kwamba inapungua, kwamba eti mimi naingiza 100 100, leo nimepata 100, kesho sina 100, basi ile 100 lazima nitairudia. Kwa hiyo kama naingiza 100 ni 5,000 5,000 kila siku inaingia, basi ni rahisi kuwa hata mimi bilionea kama kila siku inaingia hiyo hela. Ndio.
Au utarudi tena
Ni vigumu, lakini huwezi jua, kwa sababu imani yangu mimi na imani kabisa, hata wenzangu ambao nawafahamu watanicheka sana. Ndio maana nimejificha huku Zanzibar, nipo kwenye kishamba hicho hapo, ndio sasa hivi najikongoja kijumba ndio hicho hapo, lakini na imani kama itapatikana nafasi basi nitaitumia ipasavyo. Ndio.
kama itapatikana nafasi ya kwenda tena kwa waganga?
Ndio, kama itapatikana. Kwanza mimi kujikwepua kwenye hili swala ambalo mpaka sasa hivi ninavyokuambia nimejiandalia kaburi lipo nyuma tu ya kibanda hicho hapo ambacho nakipandisha, na sidhani kama pia kitaisha mimi sijaisha. Kwa hiyo sijajua itakuwaje, ndio maana tunazungumza hapa, lakini na hesabu na mimi sekunde kwenye akili yangu. Ndio.
Sasa umejikatia tamaa, inamaanisha kabisa umejikatia tamaa. Hauamini, ina maana mpaka kujiandalia kaburi lako, ina maana tayari ushajikatia tamaa, hauamini kama utapona labda.
Yaani siamini kabisa, siamini kwa sababu lengo ni kufika mahala husika, lakini yani kama si hivyo basi sidhani, kwa sababu nina imani kabisa ni kitu ambacho tushawekeana, kwa sababu hata wakati nina hizo mali tuliekeana kama hivi ninavyosema nimejichimbia kaburi. Ndio.
Tunataka tufahamu kwa misukosuko ambayo imekutokea mpaka unaona mali inafilisika, tunataka tufahamu hizo mali zilianza kufilisika, yani kufilisika kinamna gani? Alafu tunataka tufahamu pia, nimekuuliza maswali mawili kwa wakati mmoja, hilo alafu lingine nataka tufahamu kwamba hujaamua labda kwenda kwa wachungaji, manabii au mashehe.
Ndio, hayo yote ndio mali zangu kuishaisha kwake, yani ni kwamba Ni kama hivi leo nasema nasubiri labda gari imetoka, nisubiri ije nichukue fedha, niangalie kama kuna mapungufu ya gari, lakini unakuta unaambiwa chombo kimetumbukia kwenye mto. Umeona? Ndo sababu baadhi ya mali na baadhi ya maduka, masaluni mengine yameungua moto, mengine yameibiwa vifaa vyote. Kwa hiyo vingine hata vilivyoishia mimi sikuelewa mpaka dakika hii kwamba vimeishaishaje. Nashindwa hata kuelewa vilipitia milango gani. Ndio. Ndio.
Na hilo swali la pili ya kuhusiana na kwenda labda kwa manabii, kwa wachungaji, kwa mashehe.
Ndio, kwa manabii, kwa mashehe ni kitu ambacho natamani sana, lakini pia wale maarufu ninaowasikia kwamba mtu unaweza ukatoka hapa hadi ukamfuata na akakutibia shida yako, vile vile naona kwangu ni kipengele, kwa sababu ule uwezekano wa mimi hadi kukutana na watu wao naona kama inakuwa ni ngumu kwangu. Kwa hiyo nashindwa hata kuelewa nianzie wapi au niishirie wapi kuhusu swala hilo, kwa sababu sikuwahi hata kulifikiria, ingawa sasa hivi unavyoniuliza mwandishi wa habari limeniingia kwenye akili yangu, lakini sikuwahi kufikiria swala hilo kwa sababu haikuendana na matakwa yangu. Ndio.
Haya jamani, tumemsikiza kwa makini. Sasa unahisi uwezo wa kusema labda uende huko, na unahisi labda huko unako ambako nimekuambia sasa hivi, unahisi huko ukienda utapona na hiki kifungo chako cha kifo?
Sifahamu kwa sababu wakati pia naenda kule, yani kulikuwa hakuna mambo hayo, lakini sasa sijajua kwa sababu inabidi nirudi tena hapo. Ni imani mbili tofauti, kwa sababu mimi huku nilikuwa na lengo langu binafsi na huku ninakuja kwa watu ambao wana malengo binafsi. Kwa hiyo hapo sikujua kwamba wao wanaweza kunikwamua kwenye swala hilo na sikuwahi kufikiria hilo. Ndio.
Haya, hakitokea labda mtu anasema labda anaweza kukusaidia wewe kutoa katika kifungo cha kifo, upo tayari?
Ya, nipo tayari. Ndio, nipo tayari kwa hilo. Kama mtu atajitokeza na kuniepua kwenye swala hilo la kifo, basi nipo tayari na nitashukuru sana kama atajitokeza mtu wa hivyo. Ndio.
Tunamsikia na tumemsikiza kwa makini sana huyu kijana, na kwa makini zaidi, ingawa hajaeleza vitu vingi, lakini kwa vitu vichache ambavyo ameeleza na pointi ambazo chache ambazo amezieleza ni kwamba amepitia misukosuko mingi mpaka yuko hapa na mpaka anaishi katika mazingira hii kama kijana, anaishi kama mzee, lakini sasa hivi hii yote kutokana na mali za huko alizokutaka kuzitaka kwa haraka sana. Haujajutia labda?
Nimejutia kwa sababu kitu nilichofanya kilikuwa sio kizuri. Ingawa ndio mimi nilifanya kitu cha kusuuza moyo wangu, lakini kumbe nimeufunga moyo wangu. Kwa hiyo yani nimejutia kusema ukweli. Nimejutia sana. Ndio, yani nimejutia sana na sipendi mazingira unaoniona naishi mpaka sasa hivi, ndugu mtangazaji.
Ina maana kabla ya mazingira haya jinsi ulivyoishi, ina maana mwanzo kipindi unafanya biashara zako halali bila kwenda huko kwa waganga, ulikuwa unaishi katika mazingira gani kama hivi?
Hapana, nilikuwa naishi mazingira ambayo naweza kulipia kodi kwa mwezi hata 200,000, nikalipia miezi 6, naishi vizuri na nilikuwa najiweza vizuri, naweza nikatatua matatizo madogo madogo, iwe ya kwangu binafsi, ya familia. Ndio.
Haya, kuna lolote labda la kuambia sasa hivi watu ambao labda wanakusikiliza sasa hivi?
Ndio, mimi cha kuambia ndugu watazamaji ni kwamba yani akijitokeza mtu yoyote labda kunipa msaada kuhusu swala hili, basi mimi nitamshukuru Mungu, ili mradi na mimi nirudi katika njia yangu ya uhalali na kufanya maisha yangu ili yaende vizuri. Ndio.
Nadhani tumemsikia kwa makini sana mkasa huu na huyu kijana, huenda kitu gani ambacho kinamuumiza katika moyo wake mpaka anaamua kufunguka hivi, ina maana ni kitu ambacho kinamuumiza kwa kweli, na sisi ni watu wote ni binadamu. Huyu kakosea na mpaka anaongea hivi, ina maana hanatubu kwa yale yote ambayo yamemtokea kwenye maisha yake. Sasa tunataka tufahamu unapatikana kwa namna gani, kwa sababu sisi tumekupata kwa shida sana mpaka kukufikia hapa. Sasa tunataka tufahamu labda kuna mtu yoyote ambaye anaweza kukusaidia hili tatizo lako, anakupataje na wewe? Kwa sababu sisi mpaka tumefika hapa ni watu tu kutusaidia kufika hapa huku porini.
Ndio, kupatikana sasa hivi napatikana kwa tabu.
Ndiyo, lakini hata huku niliko mazingira ya simu ni tabu, lakini napatikana kwa sababu simu yangu tu ndo imeleta matatizo, na sasa hivi mwenyewe uwezo wangu ndo hivyo bado mdogo, lakini line yangu ipo hewani. Kwa hiyo kwa namba ambayo napatikana ni 07 83 95 19 89. 07 83 95 19 89.
Una lolote la kuambia labda ndugu zako ambao unahisi labda umewakosea kwa hiki kitu, kuomba labda hata msamaha hata radhi?
Ndiyo, naweza nikasema kwa ndugu zangu wote, kila mwanadamu anakosea. Kwa hiyo kwa hilo sina upinzani nalo sana, kwa sababu najua hakuna mwanadamu alokamilika. Ndiyo.
Ndugu yetu kamaliza hivyo na kaomba radhi hivyo kwa ndugu zake. Lakini tunaamini mpaka ameongea hivi na maana kimemgusa na ameamua kufunguka hivi vitu vyote ambavyo vimemuumiza. Hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement, na wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaweka hapa Foxe TV. Asante kwa kuwa mwanzo mpaka mwisho, kwa kuwa pamoja na sisi. Asante.